Kama unatumia Instagram basi utakuwa unaifahamu peji ambayo inaitwa Udaku TZ. Hii ni peji kubwa sana ambayo ina followers zaidi ya milioni 2 na ni peji ya muda kidogo kabla ya peji nyingine za udaku ambazo zimekuja hivi karibuni. Ilikuwa inafanya vizuri zamani hizo, ingawa sasa hivi kidogo naona kuna baadhi ya vitu wanaweka of course, lakini haina nguvu kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa leo waliweka posti hili, ni kama swali ambalo lilikuwa nauliza tu watu ambao wanawafollow kuhusiana na Harmonize. Waliweka picha ya Harmonize ambayo of course wameitoa kwenye video yake ya ushamba, alafu wakaandika swali la kizushi, msanii kuvaa hereni za kike na kusuka nywele mbinuo, huo ni ujanja au ushamba? Sasa kilichofuata hapa, na hii ndo sababu ambayo inafanya sisi tuzungumze hapa, ni comment ya Harmonize ambaye yeye sasa aliona uvumilivu umemshinda akaamua kuwatolea uvivu hawa jamaa. Akaandika, umri wako ni mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utaweza, utahimili? Maana mie ndo kwanza naanza safari. Kama aliyekutuma inamshinda utaweza wewe? Uliambiwa usiposti kabisa picha zake apotee. Naona imekushinda, unaposti vile vya kunichafua ambavyo mwanzo walikukataza, walikuambia unanipa promotion. Huoni kama unawadisappoint wenzio? Usinipe promotion kaka, kaa kimya kama mwanzo, au sio? Sasa hii ni comment ambayo Harmonize ameiweka kwenye hii peji baada tu ya kuweza kumwandika hivyo, wakiuliza tu kuvaa hereni ni ujanja na yeye na kusuka nywele mbinuo ni ujanja ama ushamba. So Harmonize anasema kwamba hawa jamaa walipewa maelekezo, ama huyu jamaa alipewa maelekezo ya kwamba asiwe anamposti sana Harmonize, kwa sababu tumekwambia hii ni page ambayo ilikuwa ina nguvu sana. Of course bado ina nguvu, followers milioni 2 sio wachache, ni wengi sana. Kwa hiyo walikuwa wakishare vitu Instagram vinaenda viral sana. So Harmonize anasema kwamba alipewa maelekezo huyu jamaa ambaye anairun hii page asiwe anapost picha za Harmonize wala mambo ya Harmonize, kwa sababu ni kama anampa promotion. Alompa maelekezo ni nani? Hilo ni swali ambalo nadhani majibu anayo Harmonize mwenyewe.
Yeah, kwa sababu ambacho amekiandika Harmonize hapa kina tafsiri nyingi sana. Umeona? Kwanza tayari tunaelewa kwamba kuna mahusiano yapo au kuna kitu kipo kati ya hii page, yani mmiliki wa page hii na Harmonize. Of course ilikuwa tujui kama pengine kumbe washikaji wameambiwa wasiposti, umeona, ni kama ni picha au ni story yote kumhusu Harmonize kwa sababu watakuwa wanampa nini? Wanampa promo. Hiyo ilikuwa hatujui. Kwa hiyo nadhani ambacho amekiandika Harmonize hapa, watu wengi hata sisi pia tunajiuliza ni akina nani ambao wamekatazwa na wametoa maelezo kwamba wasimposti Harmonize kwa sababu atampa promo. Lakini Harmonize yeye unaona kabisa ni kitu ambacho pengine kwake yeye kimemuumiza au hajapenda kuona hii page inamposti na kuzungumza issue ya kuvaa hizo hereni katika masikio kwa mwanaume. Kwa hiyo utaelewa kuna kitu kipo nyuma ya pazia kwa muda mrefu ambacho pengine watu wengi walikuwa hawakijui, na ndio maana pia Harmonize ameandika hivi, ameacha maswali kwa watu wengi vile vile kwamba ni akina nani ambao walitoa maelekezo bwana hakuna kumpost huyo Harmonize, lakini pia chochote kile kwa sababu mtampa nini? Mtampa promo. So jamaa yeye udaku wameshinda, wamemposti.
Anyway, na sisi tukuachie wewe hivyo hivyo, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.